Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Mechi za leo ambapo Man City imepigwa na Newcastle. Chelsea imeshinda Burnley, Liverpool imechapwa. So umeangalia venye games zimekuwa. What's your take kwa fixtures za leo na result?
Okay, leo ndio nimenotice that Arsenal tuna compete peke yetu. Juu leo nilikuwa najua Man City inaenda kuwin, then tukue pengine na pressure ya point moja mwenye anatufuata. But tumepata that tuna compete peke yetu. Let me start with the Chelsea. Unajua okay, wamecheza. And unajua saizi kwa table Chelsea ndo wanatufuata. In which to me naweza sema that Arsenal mwenye anatufuata hatuoni. Kwa nini? Kwa sababu to me I understand that Chelsea without Palmer is not Chelsea. That's a scam. And mi nasema that hii Burnley wamewin tu because any team can win so long as unajua Chelsea saizi is equal with all these teams. Walienda wakaribu ile jina ya Big Four teams because the kind of players wako nayo hapo, hiyo jina ya Big Four inafaa watolewe hapo immediately because hao watoto wenye naangalia hapa au wenye walianza mpira 2012 2013 hapa, huwezi sema ati hao watoto sasa penye kuna wachezaji wale wa kitambo uwaita ati Big Four. So to me naweza sema Chelsea tunafuatwa na wanyonge and Chelsea ndio inafuata Arsenal na mwenye anatufuata ni wanyonge. So hatuna wasiwasi. Kwanza hii game ya kesho tunaenda kucheza tukirelax. Juu hakuna mwenye ako nyuma yetu. Ni 3 points na 3 points tukiamua tunaweza lose game ya kesho na bado hakuna mwenye anatupata. So another thing nikiongelea about game ya Liverpool. Game ya Liverpool naweza sema kama kitu nimegundua leo, kama hii ndio inaweza kuwa eti kubeba cup next season unafanyiwa kitu wanafanyia Liverpool hivi, then Arteta, hebu fikiria kwanza before tubebe EPL. Jaribu tu ufikirie, kwa sababu kitu Liverpool inapitia na hao ndio champions. Bwana, unajua hao watu walibeba kikombe and nimekam nikagree that money can't buy happiness. Why? Hao watu walibeba trophy wakakuwa na pesa mingi. Hizo pesa mingi wakatumia kubuy players, big players. And actually Liverpool nimetumia pesa mingi kununua players. People like Isak. Huyo jamaa ambayo pesa mingi na hata bao moja ndio bado hajaingiza. Hapa EPL bao moja bado hajaingiza. Na mimi nawaambia, nataka kuambia Liverpool that before ubebe kitu think of something because wanasema when the deal is too easy think twice. Sasa walikuwa nadhani ati oh, wamebeba trophy na wajui maadui saa hizo wenye wakazani Manchester. Na kwa hii maisha usai kaziwa na mtu wa Manchester na Chelsea. Chelsea saa hizi unajua Chelsea wako number 2, na mimi nataka kuambia Chelsea fans that Chelsea ukikuja number 1 number 2 usiongojange ati mtu akupigie mtu. Hapo una win game yako, ukipata una win. Usiongoje ati sasa venye nimeona leo Newcastle inacheza na Man City, Haaland akikuwa na ball unashtuka tu ameshapuliziwa dawa, mpira napiga tu hata mpira inafaa kufunga. Kitu yenye tumezoea Haaland, this is the first time hii season yenye Haaland hajascore hapa. Haaland alifunga, alitufunga hata nashangaa hapa bao imekataaje. Juu anakaziwa na fan wa Chelsea na Manchester. Unajua Liverpool inaweza rudi relegation juu anakaziwa na Manchester. Kwa nini? Hao watu wanatai kwa trophies EPL. Sasa Manchester wakikukazia, sasa hapo ndio kuna uchawi mingi. Manchester ndio wamebeba wachawi wote. Hapo sasa nawaambia Liverpool msipochunga mnarudi relegation. Juu Manchester haitaki mpitishe hao watu kwa kubeba vikombe juu watakuwa 21 I think. Manchester watabaki na 20. So mwenye anakukazani roho safi ni Arsenal. Yeah.